Wataalamu hao wanasema watu wanaoishi maeneo ya pembezoni wamekuwa na changamoto ya tofauti katika kupata elimu na uelewa kuhusu namna iliyo bora ya kujikinga na Corona kutokana na mifumo ya upatikanaji wa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa huu. Katika mnada wa Engarenaibor ndani ya wilaya ya Longido, takriban kilomita 107 kutoka jijini Arusha, wafugaji na wafanyabiashara wa mifugo wameonekana kuendelea na shughuli zao kama kawaida na tahadhari dhidi ya Corona ikionekana kuwa changamoto.
Kwa kweli watu wamesikia, lakini uelewa bado kabisa, kwa sababu ni ngumu. Kwa kweli ni ngumu, hata mimi nasahau.
Shaka na baadhi ya wenzetu wa Kenya ambao wanakuja katika eneo hili la soko la Engarenaibor, wanakuja kwa ajili ya kuchukua mahitaji. Sasa tuna hofu kwa sababu sisi hatuendi kwao, lakini wao wakija huku tuna hofu kwamba wanaweza pia wakawa sababishi ya kuambukiza watu wetu ugonjwa huu.
Timu ya wataalamu kutoka Mount Meru Hospitali kwa kushirikiana na taasisi ya Muntamed ndiyo inayofanya kampeni inayolenga kulisaidia kundi hili la wanajamii kuchukua tahadhari dhidi ya Corona.
Ili tuwasaidie wananchi waendelee na shughuli zao za kila siku, kujitafutia riziki na kujitafutia kipato, lazima angalau tuwape elimu kwa ajili ya kujikinga, lakini muda huo wakiwa wanaendelea kutafuta kipato cha kila siku.
Tuna eneo kubwa sana la mpaka kuanzia Engarenaibor ukienda mpaka Kamwanga upande mpakani na Rombo kule, ni eneo kubwa sana la mpaka. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo wameshapewa vipima joto. Kwa hiyo unakuta wale wanaotokea nje ya Tanzania wanapovuka mipaka kuingia Tanzania wamekuwa wakipimwa joto. Kwa hiyo hilo limeweza kufanyika kwa uthabiti kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ambayo iko chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya.